Walillahi alhamdu, bado tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivi punde tutaingia katika mwisho wa Ramadhani, ambapo mwisho wa Ramadhani ndo kuna kheri nyingi zaidi kuliko mwanzo, kuliko katikati ya Ramadhani. Na kama tulivyosema kwamba Qur'ani imeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika usiku wa Lailatul Qadri, na iliteremka Qur'ani kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka mbingu ya kwanza, mahali panaitwa Baitul Izza. Qur'ani yote iliteremka yote kwa jumla yake ikafikia hapo. Hapo kukawa ni kituo, ikawa sasa Sayyiduna Jibril alayhi salam anachukua baadhi ya aya au baadhi ya sura kumletea Mtume ala hasbil waqa'i, kutokana na matukio. Likitokea tukio, Sayyiduna Jibril anachukua aya moja moja au mbili mbili au tatu tatu au hata sura nzima kwa mujibu wa tukio lile. Lakini yote Qur'ani iliteremka usiku wa Lailatul Qadri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutoka Lauhul Mahfudh mpaka Baitul Izza, mbingu ya kwanza. Hapo kuna kituo kikubwa. Sayyiduna Jibril alayhi salam ndipo anakwenda kuchukua aya au sura anamletea Mtume kutokana na matukio. Kwa hivyo kheri juu ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kheri hizi huwezi kuzipata mpaka mwaka ujao, na huwezi kujua mwaka ujao utakuwepo au utakuwa haupo. Chukua fursa hii ulionayo hivi sasa kutanguliza mambo ya kheri, usije ukajuta siku ya Kiyama, kama Mwenyezi Mungu mtukufu alivyoeleza katika Suratul Fajri. Mwenyezi Mungu anasema, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wajaa rabbuka, itakuja amri ya Mola wako, au hata ukisema atakuja Mola wako ni sawa tu. Wal malaku, na malaika, saffan saffa, safu safu, malaika makundi kwa makundi watakuja siku ya kiyama hiyo. Wajia yaumaidhin bijahannam, na italetwa siku hiyo jahannam. Wale wanaosema moto hakuna siku hiyo watauona, Sheikh. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo mwanadamu atataka kukumbuka kuyafanya mema au kukumbuka kuyaacha maovu. Wa anna lahu dhikra, lakini wapi bwana, kukumbuka kwake hakutomfaa chochote. Wazungu ndo wanasema too late, muda ushamalizika. Ulipewa chansi kubwa tu hapa duniani ya kuweza kutaka kukumbuka, lakini hukutaka kukumbuka. Kwa hiyo siku hiyo tena hakuna chochote kitakachokufaa. Yaqulu, mwanadamu atasema siku hiyo, Ya laitani qaddamtu lihayati, oh, laiti mimi ningalitanguliza mema kwa ajili ya maisha yangu haya ya sasa hivi. Maana tena yamekuja maisha mapya, maisha ya kudumu, maisha ya kiakhera. Mtu ndo anasema ya laitani qaddamtu lihayati, oh, laiti ningalitanguliza mema kwa ajili ya uhai wangu huu wa sasa hivi. Fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad, basi siku hiyo hakuna anayeadhibu kama Mwenyezi Mungu. Namna atakavyoadhibu Mwenyezi Mungu hajawahi kuadhibu yoyote katika viumbe. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, wala hakuna aliyetimiza miadi yake kuliko Mwenyezi Mungu. Hakuna yoyote ambaye atatimiza ahadi ikafanana na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa aliwaahidi watu wema atawaingiza katika neema, basi atawaingiza kweli. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Kisha Mwenyezi Mungu kwa mapenzi kabisa atamwambia mwanadamu au amemwambia mwanadamu, ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyejituliza au iliyetulizana, irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako, radiyatan mardiya, hali ya kuwa uko radhi na yeye akuridhie. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la waja wangu wema. Wadkhuli jannati, na uingie katika bustani yangu ya pepo. Maneno haya yanatumika duniani na akhera. Hapa duniani tunakumbushwa kuingia katika mambo ya khairat, na akhera tunazinduliwa tupate kuingia mahali pazuri. Akhera atawaambia wachanganyike waja wema wote wawe pamoja, waingie peponi. Na hapa duniani vile vile Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe pamoja, watu wema wawe pamoja, sisi tuingie katika makundi ya watu wema. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la waja wangu wema. Wadkhuli jannati, ili uingie katika pepo yangu. Huwezi kuingia peponi bila ya kuchanganyika na waja wa Mungu waliowema. Waja wa Mungu waliowema ni tofauti kabisa na makafiri na wanafiki, kama tulivyokuwa tunataja sifa za wacha Mungu katika sura ya pili kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4 au mpaka aya ya 5. Mwenyezi Mungu kataja sifa za wacha Mungu akasema, alladhina yu'minuna bilghaibi, wacha Mungu wa kweli kabisa ni wale wanaoamini yasiyoonekana. Wayuqimuna as-salah, na wanadumisha kuswali. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya neema tulizowapa wanazitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Alafu walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, na wacha Mungu ni wale wanaoamini yale yaliyoteremshwa kwako wewe Mtume Muhammad. Wama unzila min qablik, na vitabu vilivyoteremshwa kabla yako wewe Muhammad wanaviamini. Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhira yao wanaiyakinisha kuwa ipo. Mtu lazima uyakinishe kuwa akhira ipo, Sheikh. Ukiyakinisha akhira ipo, basi lazima utakuwa mwema, kwa sababu utajua wakati wowote kuanzia sasa naweza nikarejea kwa Mwenyezi Mungu. Je, nikifika kwa Mungu hali ya kuwa nimetenda tendo hili baya, nitafikia mahali gani? Au Mwenyezi Mungu nitamjibu nini? Mtu akiikumbuka akhera anabadilika, hawezi kuwa muovu kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, ulaika, watu hao wenye sifa hizo, ala hudan min rabbihim, wako kwenye mwongozo Uliotoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wanaotarajiwa kuwa watafaulu, ndio watakaofaulu watu hao. Kufaulu ni kuingia peponi, watukufu wa Islamu, kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika si vingine mtalipwa malipo yenu kamili siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, basi yule atakayeepushwa na moto wa Jahannam, wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi, faqad faza, huyo amefanikiwa bwana, amefaulu huyo. Wama lhayatu dunya illa matau lghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe inayowadanganya watu, starehe ya muda mfupi inayodanganya, muda mfupi tu shekhe, japokuwa wewe mwenyewe unajiona kama ndo ushafika na kwamba utaendelea kuwepo tu, wewe upo na utaendelea kuwepo na unafanya vurugu katika ulimwengu, lakini wamal hayatu dunya, hayakuwa maisha ya dunia illa matau lghurur, isipokuwa ni starehe ya muda mfupi inayodanganya waja. Tunadanganyika tu kwa starehe ya muda mfupi. Nabiyullahi Nuh aliishi miaka 950. Ushahidi sura ya 29 aya ya 14. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufanu wa hum zalimun. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi, kwa hakika tulimpeleka Nuhu kwa watu wake, falabitha fihim alfa sanatin, akakaa nao miaka 1000, illa 50 ama, kasoro miaka 50, miaka 950 anawafikishia tamko la la ilaha illa Allah. Lakini miaka 950 alioishi Nabii Nuh, mwanadamu yoyote akipewa miaka hiyo ataona kama kaishi miaka 10 au 20. Nafsi inavyopenda maisha ya dunia. Ndio maana mshairi akasema, ma asha man asha madhmuman khisailihi walam yamut man yakun bil khairi madhkura. Ma asha man asha, hakuishi chochote yule aliyeishi madhmuman khisailihi, hali ya kuwa vitendo vyake ni vyenye kutukanisha. Hata kama aliishi miaka 1000, lakini kama vitendo vyake ni vya balaa, vyenye kukera, vyenye kutukanisha, anahesabiwa kuwa huyo hakuishi chochote. Ma asha man asha, hakuishi chochote mtu aliyeishi madhmuman khisailihi, hali ya kuwa vitendo vyake ni vyenye kutukanisha au vyenye kukera. Hata kama aliishi miaka 1000, anahesabika kuwa hajaishi chochote tu, mtu mwenye vitendo vibaya. Walam yamut man yakum bil khairi madhkura, na hakuwa mwenye kufa yule mwenye kukumbukwa kwa wema. Mtu yoyote anayetajwa kwa wema anahesabika kuwa hajafa, hajafa tu, hata kama alikufa miaka 1000 iliyopita, lakini maadamu vitendo vyake vinakumbukwa kwa wema anahesabika hajafa. Umekufa mwili tu. Waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema hawafi shekhe, kwa sababu wangekuwa wamekufa basi wasingekuwa wanatajwa. Umekufa mwili tu, lakini wema wake haukufa. Ma asha man asha madhmuman khisailihi walam yamut man yakun bil khairi madhkura, hakuishi chochote mtu aliyeishi hali ya kuwa ni vyenye kukera vitendo vyake. Walam yamut, na hakufa man yakun bil khairi madhkura, yule ambaye mwenye kukumbukwa kwa wema. Mtu akiwa mwema si Siku zote atatajwa vizuri tu. Angalieni watukufu wa Islamu, namna tunavyowakumbuka waja wema au mkubwa wa waja wema, namna anavyotajwa utadhani kazikwa jana. Nani huyo? Mtukufu wa daraja, Mtume Muhammad. Siku zote akikumbukwa utadhani kazikwa jana. Namna wema ulivyokuwa hauozi, namna wema ulivyokuwa na nuru, namna wema ulivyokuwa hadithi, hadithi nzuri kabisa. Mtu akiishi kwa wema anatajwa kwa vizuri, kwa hiyo anahesabika kuwa hajafa, bali umekufa mwili tu. Lakini ukiwa weye si mmoja katika watu wema, hata ukiishi miaka 1000 unahesabika kuwa wewe hujaishi chochote. Maisha ya upuzi kabisa ambayo hayana faida yoyote. Na sifa ya mwanadamu awe na faida kwa nafsi yake na kwa nafsi za wenzake. Huyo ndio mwanadamu mzuri. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza baada ya kuwataja watu wema ambao ni wacha Mungu, akawataja sasa watu wabaya ambao ni makafiri katika aya mbili zifuatazo: innal ladhina kafaru sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, sawaun alaihim, ni sawasawa juu yao, aandhartahum, ukawaonya, am lam tundhirhum, au usiwaonye, la yu'minun, hawaamini bwana. Watu walioamua kumpinga Mwenyezi Mungu na mitume yake, uwaonye usiwaonye ni kazi ya bure, ni sawasawa tu, sawasawa tu juu yao, ukawaambia au usiwaambie. La yu'minun, hawaamini shekhe. Kwa sababu gani? Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga mihuri juu ya nyoyo zao, mihuri ya upotevu. Wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao. Wa ala absarihim ghishawa, na juu ya macho yao kuna vizibo au vifuniko. Hawaioni haki yao shekhe. Nyoyo zao haipokei haki, hazipokei haki. Masikio yao hayasikii haki, na macho yao hayaioni haki. Walahum adhabun adhim, na wanayo adhabu kubwa kabisa inawasubiri. Mwenyezi Mungu kaandaa adhabu kwa ajili ya makafiri shekhe. Adhabu ipo na imewekwa special kwa ajili ya makafiri. Makafiri ni wale wanaopinga kumpinga Mwenyezi Mungu na kuwapinga manabii wa Mwenyezi Mungu. Hao ndo wanaitwa makafiri. Kama wale wanaomsingizia Allah kuwa ana mtoto, mwanawe anaitwa Yesu, hao ndio makafiri hao. Usije ukashangaa tena, huyu bwana msikitini tena tutajia Yesu. Yesu ndio Isa, Nabii Isa mwana wa Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Kwani wewe ukiambiwa akija mzungu akasema house na akaja Mswahili akasema nyumba, ni vitu viwili tofauti? Kitu kimoja. Mzungu anaita house na Mswahili anaita nyumba. Kwa hiyo tofauti ni lugha tu, mantiq, lugha tu. Yule mtu mwingine anamwita Yesu, na mimi tunamwita Isa, na wengine wanamwita Jesus, ndio hivyo.
Wale wanaomsingizia Mwenyezi Mungu kuwa ana mwanawe anaitwa Yesu, hao ndio makafiri hao. Au wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu amegawanyika katika utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hao ndio makafiri. Sheikh, usiwatafute makafiri hawa ukoo gani, watu gani hao? Ni hao. Usiwatafute makafiri wako wapi Sheikh? Makafiri tunao, tena wengine marafiki zetu bwana. Maana ya ukafiri ni kupinga tu, sio kama wanavyotafsiri watu wengine wasiojua lugha, wanasema labda mtu ukimwita kafiri umemtukana. Si kweli. Na msisikilize maneno ya mitaani kama wale wa jamaa wanaosema kumwita kafiri mwenzio haifai. Inafaa, shetani mkubwa weye. Inafaa kumwita kafiri kama ni kafiri kweli. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yarmi rajulun rajula bilfisqi au lkufri illa irtaddat alayhi in lam yakun sahibuhu kadhalik. La yarmi rajulu rajula, hii hadithi imeeleweka vibaya, ndio maana watu wanaropoka wanasema oh, haifai mtu kumwita kafiri. Inafaa. La yarmi, sikiliza hadithi yenyewe ambayo imetafsirika vibaya au imeeleweka vibaya. La yarmi rajulu rajula, asimtukane mtu mtu mwenzie, bilfisqi au lkufri, kwa kumwita fasiki au kafiri, illa irtaddat alaihi, isipokuwa matusi hayo yatamrudia mwenyewe, in lam yakun sahibuhu kadhalika, ikiwa huyo anayemwambia hayuko hivyo. Kama unamwita muislamu mwenzio we kafiri we, hali ya kuwa yeye ni muislamu, au unamwita muislamu mwenzio we fasiki we, hali ya kuwa sio fasiki, basi madhambi yale yatakurudia weye. Wewe ndo utaandikwa kafiri fasiki, ikiwa yule unayemwambia hana hayo. Sasa mtu anayo kabisa mambo ya kikafiri na ufasiki, wewe ukimwita hivyo kwa nini sifae? Inafaa. Mzee, sikiliza vizuri maneno haya. Inafaa.
Sallu ala nabi.
Inafaa mtu kuitwa kafiri akiwa na ukafiri, na inafaa mtu kuitwa fasiki akiwa na ufasiki. Sasa mimi nakuulizeni swali nyewe Waislamu. Mfano mtu kachukua mwanamke anakaa naye tu hivi bila kumwoa, hivyo tukimwita mzinzi itakuwa sio sawa eh? Anakuulizeni sio sawa? Sawa sawa tu. Wengine mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani anakaa na hawara yake Sheikh. Sasa ukimwita mzinifu kuna ubaya gani? Maanake mzinifu ni sifa, na sifa hiyo anayo, kuna ubaya gani kumpachika sifa yake? Mwenyewe kataka yule aitwe vile, ndio maana hakutaka kuoa, kataka kuchukua tu mwanamke akavuta tu mzigo, anabari zinao nyumbani. Anachukua mzigo bila ndoa, anakaa nao, kataka mwenyewe aitwe vile. Kwa hiyo wewe ukimpa jina lile, yani ina maana umempa haki yake alionayo. La yarmi rajulu rajula, asimtukane mtu au asimuite, asimrushie mtu mtu mwenzie, bilfisqi au alkufri, asimtupie jina la ufasiki wala jina la ukafiri, illa irtaddat alaihi, isipokuwa litamrejea mwenyewe jambo hilo la ukafiri au ufasiki, in lam yakun sahibuhu kadhalika, ikiwa huyo jamaa yake anayemwita hivyo hayuko hivyo. Lakini kama yuko hivyo, sawa sawa tu, umepita ndimo kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kaandaa moto au kaandaa adhabu kwa ajili ya makafiri. Walahum adhabun adhim, wanayo adhabu kubwa kabisa, imekaa adhabu inawasubiri. Na watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu ameumba katika ardhi hii kwa mujibu wa hadithi za Mtume viumbe 1000. Viumbe 1000.
Viumbe 600 akaweka baharini na viumbe 400 akaweka huku bara. Katika ardhi kuna viumbe 400, kule baharini kuna viumbe 600. Kwa maana hiyo bahari ni kubwa kuliko nchi kavu, kwa mujibu wa hadithi. Sisi hapa tunaona pakubwa hapa nchi kavu, kumbe nchi kavu ni ndogo kuliko wapi? Kuliko baharini. Kaumba viumbe 1000, viumbe 600 wako baharini na viumbe 400 wako bara. Katika viumbe hawa 1000 kachagua viumbe wawili tu atawatia motoni siku ya Kiyama, jini na mwanadamu. Ndiyo maana akaeleza katika sura ya 7, walaqad dhara'na li jahannam kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanun la yasma'una biha walahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema walaqad dhara'na li jahannam, kwa hakika tumeweka tayari moto wa Jahannam, kathiran min aljinni wal insi, kwa ajili ya wengi miongoni mwa majini na wanadamu. Qur'ani na hikma watukufu wa Islam. Kwa nini alianza kuwataja majini kabla ya wanadamu? Kwa sababu majini ndo walianza kumkosea Mungu kabla hawajaja wanadamu. Maana hapa duniani walianza kuishi majini kwanza kabla yetu sisi. Majini ndo viumbe wa kwanza kuishi katika huu ulimwengu. Waliishi miaka, miaka mingi. Maana kutoka majini mpaka wakaja malaika, na kutoka malaika ndo akaja baba yetu Adam, miaka mingi ilipita. Kwa hivyo majini ndo viumbe wa kwanza walifanya uharibifu katika ardhi, na ndio maana Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nataka kujalia katika ardhi kumweka kiumbe mpya, mtawala mpya atakayemiliki ulimwengu na vilivyomo, yani mwanadamu. Malaika wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kumweka huko atakayefanya ufisadi na kumwaga damu na kufanya uharibifu. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, hali ya kuwa sisi tunatakasa sifa zako, wa nuqaddisu laka, na tunakutukuza. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, akasema mimi ninayajua msiyoyajua. Kwa maana hiyo walikuwepo kwanza hapa majini, halafu baadaye ndo wakaja malaika, kisha wakaja wanadamu.